Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana kwa mitandao ya kijamii. Baba Levo amekuja kumjibu hapa mwanadada Diva the Boss baada ya kuwa ameandika makala yake ndefu kweli kweli hapa kwenye peji yake ya Instagram, akimwambia kwamba Baba Levo, acha kunizushia mambo ya ajabu kwamba mimi niliamua kuchangisha pesa, niliamua kutembeza bakuli pale Wasafi, wakati mimi ndo mwanamke pekee ambaye analipwa pesa nyingi sana pale Wasafi. Hakuna mwanamke yeyote ambaye anatangaza pale Wasafi analipwa pesa nyingi kama mimi. Na akamwambia kwamba ndani ya wiki mbili tu hizi ameweza kutumia milioni 30, na akamwambia kwamba mimi nikija hapo kwako, nikija nikikutana na wewe niweza kupatia hata milioni 5, maana nina pesa nyingi sana. Diamond pia kipindi kile ambacho nimeachana na huyu mwanaume aliweza kunisaidia milioni 10, na Diamond kipindi hicho alikuwa Uganda, alinitumia milioni 10 kwenye akaunti yangu ya bank, na akaniuliza kwamba unataka nini tena kingine. Kwa hiyo watu wamwambia kwamba anachokiongea Diva the Boss ni kama vile akili yake haiko sawa, yani kama vile kashavurugwa. Sasa wanasema kwamba inabidi wajitahidi sana wamtafutie hata dawa, wamtafutie hata mwanasaikolojia aweze kumshauri. Inaonekana kidogo akili yake imeshak. Sasa nitakuandikia kile ambacho ameweza kukiandika Baba Levo baada ya kutoka kusomea huu ujumbe wa Diva the Boss alioandika kwenda kwa Baba Levo pamoja na Oscar Oscar. Yamoja sio kwamba Baba Levo, nimeona clip yako, Oscar Oscar kanionyesha, unasema nilichangisha hela, ati Oscar Oscar pia alinichangia na alipitisha bakuli. Are you sure? Nifanye kazi Wasafi alafu nichangishe bakuli kweli? I'm the most paid female media personality, you know that. Baba Levo, unajua katika akaunti yangu ya benki sahihi kuna shingapi za ubalozi zimeingia? Na unakwambia nitumie milioni 10 na Diamond Platnumz my boss akiwa Uganda. Hapo hapo nalisema niseme nini tena nataka. Baba Levo, saa hii nina hela ambazo si za kitoto. Naweza so kwamba can even buy a Range my dear. Range Sports inakuja muda si mrefu. Nikija hapo ofisini naweza kukupa hata milioni 5 mwanangu. Ukinipa hai nakupatia milioni 5. We mwanangu, yani sikuelewa nakwambia kweli au hukuelewa ile English ambayo nilisema. Nimetumia mpaka jana milioni 30 kwa wiki mbili na nusu tu. Alafu I said a little help won't hurt. Na sio I need help jamani. Mimi ni diva, I'm very protected. Kwa hiyo mke kwa kutulia, nina pesa ya kutosha. Baada ya kusema hivyo, Baba Levo akaja kumwambia kwamba nisamee mama yangu, nisamee mama yangu, nililipwa nikuchafue na Mange Kimambi. Kwamba nililipwa pesa nikuchafue na Mange Kimambi, naomba unisamee dada yangu, naomba unisamee mama yangu. Mimi kuandika vile ni kwa sababu nililipwa pesa na dada wa taifa nikuchafue. Diva the Boss akaja kumwambia Baba Levo, nina milioni 5, njoo Lavidavi tufanye interview, nazidisha dau muda si mrefu. Kwa hiyo Diva the Boss anakwambia pesa anayo mingi kweli kweli, na anamwambia Baba Levo waende pale akafanya interview pale Lavidavi. Wasema tugawane Bilevo bar, wasema haha Baba Levo wewe jamani fala sana. Milembe na kuhusu Baba Levo. Majibu marahisi yenye akili nyingi. Baba Levo hukosage majibu wewe. Mahakamani sijui kama utashindwa kesi ukishtakiwa. Diva the Boss, wewe inaonekana bado akili yako haijakaa vizuri. Ungetulia ukachana mambo ya mitandao kwanza kwa muda, then ndo ukaja ukarudi tena upya. Wasemela wewe ni mwongo sana Baba Levo, mnyama mkali, ila huyo manzi ni kimeo tu, hana akili, hajielewi. Wasemange Kimambi huyu msemaji wa taifa anatakiwa apelekwe kwenye group. Wanasema kwamba Diva the Boss na Baba Levo ni washikaji. Naona Diva the Boss ameamua kuclear, ameamua kurudisha wale wote ambao walikuwa na mchamba, wale wote ambao walikuwa wanamsema vibaya, ameamua kujishusha ili wawe ndugu zake, marafiki zake. Vinginevyo ameona kabisa hawezi kupambana na hawa watu. That's why ameamua kujishusha mwenyewe. Baba Levo nimecheka mno da, maokoto yanafanya watu wanabadilika angani. Diva unazidisha dau. Wanasema kwamba du, na Baba Levo, ila wewe akili yako huna kabisa mzee. Wanasema Diva the Boss, na wewe inabidi uheshimu ndoa yako na utulie, maana watu wanaongea kile wanaongea kwa sababu ya kile kitu ambacho unakuwa kiposti.
Unamvuruga Queen Baba Levo, tutakuitia hani wa chuchu. Wasema kwamba nyie hamna akili wote. Diva the Boss una tatizo la akili, lakini pia Baba Levo unalo tatizo hilo pia. Wasa Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo nakuita mara tatu. Naomba okay, huyu anasema kwamba jamani, mbona kama vile mambo ni ya moto kweli kweli. Nawapenda jamani wote, nawapenda kweli kweli. Umezidi kujisifia sana ujinga wewe Diva the Boss. Hauna akili wala hiyo pesa ambayo unaisema hauna. Jamani, aliye karibu na huyu dada amshauri tu baadhi ya mambo ayaache. Sio lazima kila kitu ambacho nakifanya uweze kupost kwenye mitandao ya kijamii. Diva wetu anasahau, ulikuja ulitupatia mpaka na namba ya kukuchangia pesa na tukakuchangia. Halafu leo hii unaweza kuongea mambo ya kijinga namna hiyo. Hujielewi wewe mwanamke. Dada, kila mtu sasa hivi naona amekuona wewe ni mtu wa ajabu, hauna akili wala hujielewi kabisa. Mwanzoni mwenyewe nilikuwa nakuheshimu sana, nilikuwa ni mwanamke ambaye ni mpambanaji au unajielewa, lakini ukweli ni kwamba Diva the Boss huna chochote kichwani mwako, yani kichwani ni zero kabisa, na kuzidi hata mimi ambaye nimeshia darasa la 7. Wasa kwamba wewe na mganga wako ni matapeli sana, mmetumia kiki ya kuachana ili tu wapate pesa. Baba Levo, hawa ni matapeli, achana nao kabisa, wala haitaki kuwa nao karibu. Wasema asifatwe mambo ya mitandaoni, ishi maisha yako dada, upunguze shobo na watu, punguza shobo na watu. Sasa kwamba Baba Levo, Diva the Boss, wafanyakazi wa Wasafi, akili wote hamnazo kichwani. Sasa kwamba nyie msikie tu huyu dada, ipo siku atakuja kimbie uchi, maana anakuelekea ni kubaya sana. Na wapeni tu, ni swala la muda, mtakuja kuniambia ukweli wote, mtakuja kuniambia ukweli wote. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukia makengele unagusa mara moja, maana hapo umejihakikisha kabisa kupata video zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndipo Mola akijalia. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you wasusimi kwa info na updates za kutosha.